Naam, Mheshimiwa mkuu wa chama cha Azimio la Umoja, Mheshimiwa Bwana Raila Amolo Odinga aliweza kuzindua vuguvugu ambalo litaweza kutetea demokrasia ya Kikenya, huku akiweka wazi kuhusu yeye kuajiri vijana ambao wataweza kushughulikia na kuweka wazi wananchi kuhusu ni nini ambacho kinachoendelea katika serikali ya Kenya Kwanza. Na wazo ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kulizindua na kusema ya kwamba ataweza kulitilia maanani, kwa kweli halijaweza kumridhisha mkuu wa chama cha Kenya Kwanza Mheshimiwa President William Ruto, kwa kuwa sote tunafahamu kwamba President William Ruto ameweza kupatana na changamoto kutoka katika mpinzani wake mkubwa nchini Kenya ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na jambo hili ambalo Mheshimiwa Raila Odinga ameweka wazi kulitimiza nchini Kenya mwaka huu, ni wazi ya kwamba endapo litaweza kufanikiwa, basi mrengo wa Azimio la Umoja ndipo utaweza kufuatia. Sote tunafahamu ya kwamba katika mrengo huu wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wakiwa pamoja na Bi Martha Karua ambaye alikuwa mpinzani mkuu wa Bwana Rigathi Gachagua. Kulingana na chanzo kikuu chetu cha habari nchini Kenya, The Standard, imeweza kuweka wazi kuhusu vuguvugu hilo ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga analopanga kulitekeleza dhidi ya kumkabidhi mpinzani wake mkuu ambaye ni Bwana Rais William Ruto, kwa kuwa ataweza kuvunja miungano yote ile ambayo iliweza kuwa hapo awali ili waweze kumkabidhi Mheshimiwa Rais Ruto katika njia sahihi. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi ya kwamba ungano ambalo ataweza kulijenga baada ya kuvunja ungano la Azimio la Umoja, kwa kweli ungano hili ndilo litaweza kumng'oa Mheshimiwa Rais William Ruto kutoka katika mamlaka ya yeye kuwa rais wa taifa hili la Kenya. Maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.